Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha Mount Meru imeanza rasmi kwa mara ya kwanza kufanya operesheni za mifupa mirefu, na hii ni kutokana na kutokuwepo kwa vifaa kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa viongozi wa hospitali hiyo, wamesema baada ya kuingia kwa vifaa hivyo mpaka hivi sasa wameweza kuwatibu watu watatu na ambao hali zao zinaendelea vizuri. Kijana Oscar Nicolaus ni miongoni mwa vijana ambao walivunjika mguu na anaeleza kwamba alipata tatizo hilo wakati anaangua parachichi juu ya mti ambapo alianguka na matokeo yake kuvunjika mguu. Anaeleza kwamba tatizo hili lilimtokea mwezi wa 4 na baada ya kuwepo kwa vifaa hivi kijana huyo ameanza kupata matibabu huku akionekana na matumaini makubwa mara baada ya kuanza kutembea kidogo kidogo kutokana na kulala kitandani kwa muda mrefu.
Kuweza kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha ambao wamepata matatizo ya ajali na kuvunjika mifupa kwa uharaka zaidi na kwa ufanisi zaidi. Vifaa hivi vinamwezesha mtu ambaye amefanyiwa operation kuweza kutembea ndani ya muda mfupi sana. Anaweza akafanyiwa leo operation na kesho akasimama, au anaweza akachukua wiki moja akawa yuko vizuri kabisa na akaendelea na shughuli zake nyingine. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukurani za dhati kama nilivyotangulia kusema kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma kwa kuvileta vifaa hivi kwetu na kushiriki pamoja na sisi katika zoezi la kuweka vifaa hivi kwa wagonjwa ambao wamepata ajali katika mkoa wetu wa Arusha. Vifaa hivi vinamwezesha mtu ambaye amefanyiwa operation kuweza kutembea ndani ya muda mfupi sana. Anaweza akafanyiwa leo operation na kesho akasimama, au anaweza akachukua wiki moja akawa yuko vizuri kabisa na akaendelea na shughuli zake nyingine. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukurani za dhati kama nilivyotangulia kusema kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma kwa kuvileta vifaa hivi kwetu na kushiriki pamoja na sisi katika zoezi la kuweka vifaa hivi kwa wagonjwa ambao wamepata ajali katika mkoa wetu wa Arusha.
Naitwa Dr. Ibenzi Ernest, mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Sisi tukiwa wadau ambao tunahakikisha Watanzania wanapata huduma stahiki katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ni mojawapo ya hospitali ambayo imekuwa ikitoa huduma kwa muda mrefu za wagonjwa ambao wanapata ajali. Lakini sisi tukiwa kama hospitali za rufaa za mikoa, tunataka lengo kubwa ni kuhakikisha hospitali zote za rufaa za mikoa zinatoa huduma ambayo inafanana kwa wagonjwa wetu ambao wanapata shida za mifupa. Ukiangalia kwa hii hapa vyombo ambavyo tumevileta leo, kuna kipicha cha kama mtu ile kwenye kijani hapo. Huyu mtu anataka kutembea duniani kote kuhakikisha huduma za matibabu za mifupa zinazotolewa duniani kote zinafanana. Leo ukienda Sweden, ukienda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda China, upate huduma ambazo zinafanana. Kwa hiyo ukitibiwa Mount Meru, ukitibiwa Dodoma, ukitibiwa Muhimbili, hizo huduma zifanane. Kwa sasa tuna bahati nzuri, ni hospitali ziko 297,000 ambazo zinaendelea kutoa huduma hizi duniani kote. Kwa hiyo zinatoa huduma ambayo inafanana. Na bahati nzuri hizi huduma zinatoa huduma kwa wagonjwa ambao wamevunjika mifupa mirefu kwenye paja, mfupa chini ya goti, mfupa wa mikono. Lakini hii ni kwa umri wote. Wewe mtoto mdogo mchanga kuanzia miaka tunachukulia mwaka mmoja mpaka mtu ambaye umri wake miaka hata 90, hizi vyuma vinaweza kumtibu bila shida yoyote. Unaona hiki chuma kinaweza kutibu mtoto mdogo kabisa ambaye ana miaka hata na mwaka mmoja, akivunjika mfupa wa paja unamtibu na anaweza kutembea kesho yake bila shida yoyote. Lakini naendelea hivyo kulingana na umri na mpaka watu ambao ni wazee, na hivi vyuma ukitibiwa leo, kesho unaweza kutembea bila shida yoyote.
Mimi naitwa Dr. Aaron Ndipo, mkuu wa idara ya kitengo cha mifupa pale hospitali ya mkoa wa Dodoma, ambao tumeweza kufanya hizi operations za mifupa mirefu kwa kutumia hiyo program niliyosikia ya Synergy kwa muda mrefu chini ya uongozi wetu mzuri wa Dr. Ibenzi, mganga mfawizi. Na safari hii tumeweza kuwafikia wenzetu wa Mount Meru Hospital kwa kuwafikishia hiyo huduma ili waweze kufanya hiyo huduma pia kama ilivyoelezewa chini ya mwongozo wa wizara, hizi huduma ziweze kupatikana popote pale Tanzania.
Huyu ni mgonjwa ambaye tumeweza kumfanyia operation jana. Ni kijana wa miaka 18 ambaye aliweza kukaa kitandani kwa muda mrefu usiopungua wiki 4. Lakini jana tu tumeweza kumfanyia operation na leo anaweza akaweza kutembea, kusimama na kuanza mazoezi.
Naitwa Oscar Nicolaus. Ila namshukuru Mungu, madaktari wameweza kunifanyia operation na mpaka sasa naendelea vizuri. Nilikuwa naangua parachichi. Sasa nilipodondoka nilidondoka kwenye jabali na nimevunjika mara moja.